Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kuhusu maswali ambayo ulikuwa umetaka kujua, tukianza na maboresho ya vilabu, kusema kweli, kwa muono wangu mwaka huu ligi itakuwa ngumu kama hakutakuwa na figisu figisu kama kawaida ya mpira wa Tanzania. Tutakuwa na ligi ngumu kwa sababu tumeona timu zimejiimarisha. Kwa mfano Singida wale big, big nine ukitizama mechi iliyopita karibu wachezaji 10 sijui 11 au wachezaji 10 9 wote walikuwa wa kigeni. Kwa hiyo timu zimejiimarisha, zimesajili wachezaji wa kigeni wazuri na pia wa Kitanzania timu zingine zimesajili. Kwa mfano Mashujaa wana wachezaji wengi experience, unaona Namungo, ukija Azam, Simba, Yanga, timu zote Yanga wameboresha kikosi kwa sababu kikosi chao already kizuri. Na Azam pia wameboresha kikosi kwa kuleta wachezaji wengi wazuri, umeona. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutaona ligi ngumu na yenye yani ni kugombania nafasi za juu. Haitokuwa kwa baadhi ya timu mbili tatu. Safari inategemea timu nyingi zitagombania nafasi tatu za juu au nne kama tulivyoona. Kwa hiyo ligi itakuwa nzuri, ligi itakuwa nzuri itakuwa na mshindano, hakutakuwa na mechi za rahisi. Kwa hiyo nategemea, tunachoomba tu marefa nao wafuate sheria 17 zile za mchezo ili kunogesha ligi yetu iwe nzuri zaidi. Kuhusu benchi la ufundi la Simba, kocha anaonekana kocha mzuri kakochi Afrika ya Kusini, kakochi Morocco, Wydad alikuwa msaidizi. Kwa hiyo huko kote aliko kochi ni nchi ambazo ligi zao ni bora kuliko ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na imani experience aliyoipata huko alikokuwa itaisaidia Simba kurudi kwenye position zake za kawaida na ubingwa, kutegemea ubingwa na kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sina shaka benchi la ufundi limekamilika na tutegemee tutapata furaha wana Simba. Kuhusu kupambania ubingwa, ndo kama nilivyosema, safari hii ligi haitakuwa rahisi. Timu zote zimesajili vizuri, kwa hiyo ubingwa mpaka tunaanza ligi sasa hivi hatuwezi kusema fulani atachukua ubingwa 100% kwa sababu mpira huwezi kuamua kwa kuzungumza kwa maneno. Mpira ni vitendo ndo vinafanya uamuzi. Kwa hiyo mtu atakayetumilia advantage yake kiwanjani, yeye ndo atafaidika na kugombania ubingwa. Kwa hiyo ubingwa uko wazi, naweza kusema mpaka sasa hivi timu zote nazipa matumaini kwamba zinaweza kufanya vizuri bila ya kuhesabu timu fulani na fulani. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani, kila mtu akaze kamba kugombania ubingwa. Tukija suala la muda wa kutengeneza timu, kweli kocha ni mgeni na timu ni ngeni, ina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo tusitegemee result za hapo kwa hapo. Kwa hiyo wana Simba tuwe na subira, kwa sababu mpira unapotengeneza timu sio kama unachemsha chai ukitia sukari hapo hapo inakoleza unakunywa chai yako. No, mpira ni kitu ambacho kinahitajia muda kuifanya ile combination ipatikane, kwa sababu wachezaji wanatoka sehemu tofauti na tabia tofauti na uwezo wa mchezaji tofauti. Kwa hiyo mpaka kuitengeneza ile combination kwa season moja inakuwa tabu, kwa sababu lazima wachezaji waanze kujuana mpaka season ya pili ndio Hapo timu itakuwa imeshakamilika. Lakini maana yangu sio kwamba tunatoka nje ya kugombania ubingwa, no. Pamoja na kwamba timu ni wageni wengi, lakini matumaini ya ubingwa yako pale pale. Tutegemee kwamba mwaka huu tunaweza tukarudisha ubingwa wetu tuliopoteza miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo tuwe na subra kwa watazamaji na washabiki wa Simba, wapenzi, wanachama. Tusimhukumu kocha au wachezaji kwa season moja. Tuwape muda tuone watafanya nini. Na kuhusu vijana wa Kitanzania tumeona uwezo wao na kocha nafikiri kisha waona kina Balua, okay, kina nani beki wetu yule kama mlivyosema Abdurazak, okay. Kwa hiyo na imani kwamba wachezaji tuliosajili wa Kitanzania tunao wazuri, especially hao vijana wapya ambao walikuwepo mwaka jana na mwaka huu kocha anawaona anaanza kuwapa nafasi, na ni wachezaji wazuri, wana future nzuri katika mpira wa Tanzania, sio kwa Simba tu, tutawategemea pia kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kocha atawaona, atawapa nafasi na imani watazitumia nafasi watakazozipata na watakuwepo kwenye timu. Abdurazak ni mchezaji mzuri kama kocha alivyomuona, ndio maana amemwamini na namategemea ana future nzuri. Kadiri anavyozidi kucheza mechi anazidi kuimarika na anapata experience. Kwa hiyo tutegemee mengi kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye tunahisi atatusaidia sana kwenye timu yetu. Kuhusu Jean Ahoua, okay, hapa nitazungumza kitu kimoja. Unajua tatizo la sisi wa Tanzania, nyie wana waandishi au watu wa vyombo hivi vya siku hizi naona kuna TV nyingi za binafsi. Mtu unaenda kumhoji mtu ambaye hana experience au hana background yote ya football, mtu hajacheza mpira maishani mwake, mtu hajasomea ukocha maishani mwake, alafu leo unaenda kumuuliza vipi mchezaji fulani, unategemea nini? Ndio maana tunapotoshana sana kwenye suala kama hilo. Kwa nini msende kuwaulizia makocha au wachezaji wa zamani wa timu za waliocheza timu ya taifa ya Tanzania? Unaona, yule mchezaji anaweza akakupa background ya mchezaji au akakupa uwezo wa mchezaji huyo kwa sababu yeye ni mchezaji, kapitia uchezaji, unaona, anajua sifa za mchezaji, mchezaji anatakiwa awe vipi. Lakini leo unaenda unafanya mahojiano na mtu wa kukaa kwenye vibaraza na kunywa kahawa, unategemea nini? Hapo ndo tunapotoka sana, kwa sababu tunasikiliza sana hizi media ambazo nazo zinapotosha watu kwa kwenda kuhoji watu ambao sio watu right kwenye right position. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, tusisikilize media zinasema nini, hizi za uchochoroni. Umeona siku hizi kila mtu ana TV yake, YouTube TV, wanakuwa wanafuata watu ambao wanategemea kwamba watasema vitu ambavyo vitakuwa against na timu pinzani. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ukifuatilia stori zake mpaka kuchezea national team ya nchi yake alikotoka, ina maana ni mchezaji kaaminika. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa kutokana na CV yake naamini ni mchezaji mzuri na atakuja Simba, atakutana na kikundi cha wachezaji wengine wazuri wa Simba waliopo kwenye klabu, okay, na tutatengeneza timu nzuri, na yeye akipata ushirikiano atakuwa mzuri. Najua atacheza under pressure, lakini ushauri wangu mimi kwake asisikilize maneno ya nje. Yeye aje afanye shughuli yake, afanye kazi yake kama mchezaji na uwezo wake athibitishe kiwanjani. Hapo tutaamini.
Unaona, kwa sababu mchezaji akitoka ligi kubwa sio mchezaji mbaya, hata kama hajafunga magoli mengi, okay, labda amecreate nafasi nyingi kwa ajili ya watu wengine kufunga. Kwa hiyo mimi na imani ni mchezaji mzuri na tutategemea mengi kuyaona kwake kadiri atakavyozoeana na timu na atakavyokuwa muda mrefu na timu na kuijua ligi yetu inaenda vipi, na imani kabisa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wanasimba, ombi langu tu kwamba tusisikilize maneno ya media, zinaharibu au zinatupotosha, tunadanganyika, alafu tuna panic, tunaanza kutukana wachezaji wetu, tunaanza kutukana viongozi wetu, tunaanza kutukana makocha. Kwa hiyo hata kama kwa mfano mechi iliyopita tumeshinda goli 3, lakini kuna watu wameanza kuleta bla bla zao kwamba Simba haijacheza kiwango kinachotakiwa, sijui Simba haina chochote. No, ligi point 3 muhimu. Ikiwa tumecheza vizuri alafu tuna point 1 au 0, faida yake nini? Okay, ligi imeanza, biashara asubuhi, muhimu point 3 tumepata. Point za first round ndio muhimu sana kwenye ligi, kwa sababu ikifika second round timu nyingi ambazo ziko chini zinataka kujiondoa kusishuke daraja, kwa hiyo zinaongeza juhudi zaidi. Kwa hiyo na imani mwaka huu first round tutafanya vizuri na kumalizia second round vizuri, na ubingwa Mungu akipenda tutegemee. Na pia kwenye mashindano ya Afrika nategemea tunaweza tukafanya vizuri na tukafika mbali ya siku zote tunakofika. Asante sana.